Ni mbinu gani rahisi mwanamke anaweza akatumia kutambua huyu mwanaume ana pesa ikiwa amekutana naye for the first time?
Hii huwa inawakosti sana wanaume. Hata kama ilikuwa ni ya one night stand ama tu apige show kwa muda aondoke. Mara nyingi huwa tunatafutaga excuse kwa kuomba hela. Hata kama pia tunataka kumwacha mtu. Na kizuri lazima ujue kukigharamia, narudi pale pale. Kizuri kinahitaji gharama pia. Tena hivi vitoto vinapenda, lazima viwe vizuri, vitafute sehemu nzuri ya kwenda kujisnap, lazima awe na simu nzuri ya kujisnap, sijui awe na kikabati kizuri ndani akirekodi TikTok zake anaonekana vizuri. My friend, utasafa.
Kusafa unaweza ukafanya uwekezaji ukijua kwamba mbuzi ni wa kwako, kumbe mbuzi ni wa shirika.
Sio kwamba show eti wewe ndio unanipa show, hapana.
Ila nani anatakiwa awe master wa show?
Show ni wote. Ha? Wewe, nani kakwambia mwanaume anajuaga show?
Ah, we sisi ndo maana tukifanya mistake kidogo kwenye show mnapiga kelele.
Wewe, yaani tena nikwambia approach ni mbaya. Shida nyinyi mnafikiriaga kupump ndio show. Hiyo sio show. Sisi tuna mengi sana tunayajua na ndo tunawaleteaga kwenye show.
Mbona pale sasa kwenye mahusiano tofauti ya mwanaume na mwanamke ni kwamba mwanaume ana mtambo ambao unahitaji sense ili ufanye kazi.
Guys. Unaona tunarudi pale pale, wewe unafikiria ni mtambo.
Mwanamke
Yaani nishakwambia wewe huwezi bana, nyinyi sio. Ah, mi sitaki kuongea. Utanipeleka mi sehemu ambayo sitaki kuongea. Lakini ukweli ni ndio unabaki pale pale. Nyinyi mnafikiria ni mtambo. Show sio mtambo.
show ni mtambo. We mtambo, aya mtambo umekaa hivi, mtambo umekaa hivi.
Niamini mimi sio mtambo. Ah, mtambo, sikiliza.
Ah, mtambo umekaa hivi, fanya manjonjo.
Mtambo sio kwamba unakaa hivyo. Mtambo unaweza ukawa ni mtambo kama mnara ni mrefu ni mfupi vyovyote vile, lakini unatakiwa tu kuwa na afya, unatosha.
Basi, kwa mtambo wa afya. Haya. Mwanaume akikutongoza ukawa kabisa una asilimia za kumkubalia.
Okay.
Hivi ukimtembelea kwenye geto lake ni vitu gani ukikuta anamiliki vinakupa wewe ushawishi wa kuingia naye kwenye mahusiano?
Kwanza kabisa hauendi nyumbani kwa mwanaume mapema hivyo, kwa sababu lazima umjue vizuri, na kumjua kwake ni vile utakavyokuwa unapiga story naye, atakavyokuwa anakupa past relationship zake zilikuwaje, kwa sababu mind you, sasa hivi watu wanapitia vitu vingi sana. Unaweza ukajikuta wewe ukawa unahisi kama uko peke yako, kumbe bado kuna mwenzio. Ukienda kule mnaanza kuzichapa bila sababu.
Let's say sasa, let's say ndo umeshagundua yupo
Ila ndo imetokea sasa, yani ndo nimeenda. Simplicity ni kila kitu.
umegundua uko peke yako.
Ukianza kuna vitu tu yani ukivikuta ndani ya nyumba, anaweza tu akawa na sofa simple nini, TV kawaida, lakini vina hali gani ndio unaweza ukajua kwamba huyu mtu yuko vipi. Jikoni ni muhimu sana, yani sisi watoto wa kike kuangalia jikoni, usafi pia uko jikoni.
Ni kitu gani?
Kama ana kila kitu, ana friji, ana jiko, ana masufuria, ana vyombo, full package. Huyu mwanaume anajielewa.
Tuseme ana vyote hivyo ambavyo wewe unavitaka, ni kitu gani akikosa kwa maisha ya sasa hivi hawezi kukubaliwa
Sidhani ndani ya nyumba?
kwake?
Nyumbani kwake. Da, hapana aisee. Ni ngumu sana. Kwenye swala la nyumba? Hapana. Kwa sababu ngoja nikwambie, kuna mwingine ni mfanyakazi sana, hakai nyumbani. So maybe anaona hakuna umuhimu wa yeye kuwa na TV nyumbani. Kuna mwingine I don't know.
Yaani mimi nakutafuta kwenye story ya gari.
Siku hizi watu wanalala mpaka chini. Yaani natafuta. Najua ndio maana unipeleke huko.
Hapana.
Gari it's normal. Yaani hiyo ngoja nikwambie.
Turudi pale.
Wewe umesema ghetto, hujazungumzia huku nje.
Aya, poa, sawa tufanye hivi.
Yaani tukija inatakiwa uanzie huku nje. Lakini ukianzia ghetto sioni, ila mimi tu ninachoangaliaga ni quality ya vile vitu alivyokuwa navyo ndani vinakuonyesha, je, huyu mtu ni matured ama huyu mtu bado ana utoto mwingi au huyu mtu bado yuko tu ana play around. Kuna vitu vingi tu unagundua.
Aya, mwanaume akiwa anakutongoza ni kitu gani ambacho ukimuona hamiliki kwenye maisha yake hawezi kupata nafasi ya kuwa na wewe?
Hamiliki kwenye maisha yake.
Yani hana kabisa hicho kitu.
How will I know? Yani kama yeye hata niambia, ile tu kitu cha kwanza lazima awe na usafiri ndugu yangu.
Awe na usafiri.
Jua liko utosini hapa. Alafu mimi ndo niwe natoka nakupa wewe lift bana, hapana.
Mimi siwezi, yani mi siwezi, yani tayari hapo yani unanionyesha kwamba tutakwama mahali, unajua.
Mm.
Ngoja nikwambie iko hivi. Mimi kama mwanamke, kama mimi hapa, na sio mimi peke yangu, wanawake wengi, tunapenda tukiwa na mwanaume ambaye anasimama kimasculine. Nikisema masculine, yani anasimama ile kwa power ya kiume. Sasa kama mimi nikiwa na usafiri, wewe huna usafiri, tayari kunakuwa kuna kapawa fulani kichwani kwangu mimi nakuwa naitoa kwako. Wewe unatakiwa kunibeba mimi, kuni embrace mimi na kuni protect.
Mm.
Lakini sasa mimi ndo nakuja na kuchukua, tunaanza kutoka, yani kuna mengi huko ndani naonekana mimi ndo nitasimama kukuprotect wewe.
Mm. Kwa hiyo nguvu ya mwanaume inabebwa na vitu ambavyo anamiliki.
Kwa asilimia fulani, yes. Kwa maisha ya sasa hivi, yes.
Mm. Tukio gani lilishakufanya ukamwacha mwanaume au ukamdharau mwanaume kwa ajili ya gari? Yaani kwa sababu huyu mshikaji hana gari, mchongo wa kutembelea kiuno hana, mimi nambwaga chini.
Shida ni mapenzi yanapoanza, yani au mazungumzo ya kuanza kutongozana pale mwanzo.
Mm.
Unajua kuna ile, kuna story fulani mtu anaanza kukuonyesha kwamba anavyo.
Mm.
Sijui amesafiri kwenda hivi, anafanya hivi, yani yuko anafanya kazi sehemu fulani. And then mnatoka mnaenda date. Alafu ukitoka anakuambia naomba lift unishushe nyumbani au twende wote basi unidrop nyumbani.
Mm.
Nilishawahi kumwachaga mtu hapo.
Kwa hiyo ulishawahi kumwacha mwanaume kwa ajili ya lift
Sasa
kwa sababu yeye hana gari.
ndiyo
Na wewe ulikuwa unamiliki gari gani?
V8 ndiyo
V8. Alikuwa na wakati mgumu sana. Na akakaa siti ya mbele.
kabisa, na anapiga story kwa vizuri na mimi nikapiga story. Mi na kawaida moja, mi nikitaka hata kuachana na wewe naachana na wewe vizuri tu kimya kimya.
Kumbe wewe ushampunguza. Mm. Mm.
Nakata mawasiliano hapo tumemaliza.
Mhm.
So hivyo ndo nilivyoondokaga, nikaacha nikapunguza na mawasiliano, ikaenda baadaye I'm like hatutaweza kuwa wote. Nini issue? Nikamwambia hapana. Basi tu I don't feel secured nikiwa na wewe.
Kuwa na wewe. Haiwezekani mimi na V8 afu wewe unitembeze.
Mhm.
Wewe unaamini mwanaume akiwa hana pesa kwenye mahusiano anapaswa kuvumiliwa?
Mm. Inategemea. Inategemea na umri.
Mm.
Saizi ukiwa umetoka chuo una boyfriend wako huko, mna matumaini ndo mnaanza maisha ujue, sawa, huyo unaweza ukamvumilia. Lakini sio kumvumilia kwa stori nyingi na yeye akiwa amekaa kwamba anategemea atakuja tu baadaye, hapana. Kuvumiliana ni ile ya kwamba kuna vitu mnaanza kuvipanga pamoja au kuna vitu anakusaidiaga kupanga ama yeye mwenyewe ana mipango yake. Hayo ndio maisha kuvumiliana. Mwanangu, jua liko utosini, huo sio muda wa kuanza tena kusikiliziana au kuvumiliana. Pale ndio, yani unajua kwa sababu we mwenyewe kwanza unaanza kukimbizana na muda ujue.
Kuwa unachanganyikiwa.
Alafu sasa tena mwanze kuvumiliana.
Mm.
Ah ah. Hapana. Kuna age ya kuvumiliana. Hiyo ndo point kubwa.
Mwanaume akifikisha miaka mingapi haruhusiwi kuvumiliwa? Yaani kwenye swala la kiuchumi wala haruhusiwi kujitetea.
I think by yani haruhusiwi kukunani kuvumiliwa, si ndio maana yake?
30.
Yani mwisho wa kwamba we una miaka hii, hapana, huu sio muda wa kuvumiliwa.
Yaani
Ukiwa na 30 pale tayari unatakiwa umeshajikusanya vizuri kabisa.
mm. Kwa hiyo mwanaume akifikisha miaka 30 alafu akawa hana kipato, asiwe kabisa na pawa ya kusimama mbele ya watu na ku
Kuna kupata ngoja, kuna kipato, inategemea ni kipato gani anapata,
mm.
lakini kuna maisha ambayo pia hayavumiliki.
Mm.
Kwa sababu kuna mwingine sawa, hela ya kula anayo, lakini zaidi ya hapo asogei. Sijui unanielewa?
Na kuelewa.
Ehe. Kwa hiyo ukiwa 30 lazima ushajikusanya, ushakuwa na plan zako. Under 30 ushapanga kila kitu, umejikusanya, una kila kitu.
Kwa hiyo mwanaume akija na miaka 30 akakwambia bana Rita, mimi nataka kuwa na wewe.
Mimi 30 tena, mimi wa 30 nampeleka wapi jamani? Hapana, mi ninatakiwa nipate mwenye umri juu yangu mimi. Wow, asante sana.
30 utakuwa umeni
Sasa kaja anampunga. Anampunga. Yaani ana miaka 30 lakini yeye swala la mchuzi anampunga. Yaani transaction za milioni 10, 20 kwenye line yako hazipungui. Vipi tunakuwa naye?
Kichwani atakuwa bado hajamachua, atanisumbua pamoja na hela yake.
Kwa hiyo transaction ya milioni 10, 20 huitaki na ana miaka 30 na kakupenda.
I say, hivi unajua kuna mtu yuko kwenye hela saizi lakini hana peace kabisa kwenye mahusiano yake. Hakuna kitu kizuri kama ukiwa pia kwenye mapenzi lakini unayafurahia. Huyu anayekupa miaka 30 kwanza yeye mwenyewe bado kwenye hajamachua vizuri kwenye swala la mahusiano. Na akiwa na hela, nisikilize sasa nikwambie, 30 na ana hela, atakuwa anawakusanya sana. Zile sehemu za starehe huko. Utaumia, eti useme unatulia. Tuliagi, ule sio muda wa kutulia. Pale tayari kichwani kwake anawaza nipate demu mkali nazaa naye mtoto mmoja, akae kule ale, kwa sababu ndio staili za sasa hivi. Akae kule alee mtoto, mimi niendelee zangu huku na maisha. Ndio 30 wenye hela.
Kwa sababu tupo kwenye dunia ambayo inatuonyesha heshima ya mwanaume ni pesa.
Ni pesa na kwamba na yeye tayari ana mtoto somewhere. Sio pesa tu. Na ana mtoto mahali.
Kabisa. Kwa hiyo sasa wewe mwanaume mwenye miaka mingapi na anampunga wewe unaweza ukawa naye? Umekataa hujui milioni 10, 20 hujui za miaka 30. Tuseme sasa hivi haya, Mungu anaamua kukutunuku wa kufanana naye.
45 kuendelea.
45 kuendelea. Benki account iwe inasoma shilingi ngapi?
1B.
1 billion. Kwa hiyo wewe sasa hivi ndoto yako ni kumiliki mwanaume ambaye
Sio kummiliki, mi nammiliki vipi? Mi simmiliki.
Sawa sawa.
Tunapendana.
Sawa. Ndoto yako wewe hapo sasa hivi ni kupata mwanaume ambaye
Anajielewa, anajitambua, anajua thamani ya upendo, ambaye ataanza yeye kunijua mimi, yani kabla mimi sijamuelezea yeye tayari ananielewa, unajua?
Subiri nimalize swali. Subiri nimalize swali. Ndoto yako wewe hapa sasa hivi ni kupata mwanaume ambaye anamiliki bilioni 1 kwenye akaunti na awe anakupenda na wewe upendane naye.
Hiyo huiti ndoto, hiyo sio ndoto. Hiyo ni manifestation tayari nimeimanifest.
Kwa tayari unajiona una mwanaume ana bilioni 1.
Sasa
Yuko hapa hapa Bongo.
yupo. Unajua wenye bilioni hawaandikwagi wala huoni eh? Amini mimi wapo tena, wapo wengi sana.
Ila wewe unawaona.
Mi nawaona
Macho ya kiroho.
kabisa. Macho ya Kichaga, sio ya kiroho tu, ya Kichaga. Yeah.
Hivi ni mbinu gani rahisi mwanamke anaweza akatumia kutambua huyu mwanaume ana pesa ikiwa amekutana naye for the first time?
Hii huwa inawakosti sana wanaume. Hata kama ilikuwa ni ya one night stand ama tu apige show kwa muda aondoke, hii huwa inawafanyaga wanakosaga. Mara nyingi huwa tunatafutaga excuse kwa kuomba hela. Hata kama pia tunataka kumwacha mtu, huwa tunaombaga hela. Ili nijue kama nikiwa na huyu mtu atakuwa na uwezo wa kunijali. Huenda sio kwa hela nyingi, kwa chochote alichonacho, lakini je, anajali? Ananipenda? Au ananijali lakini tu ni vile hana uwezo. Ni pale ambapo ukiomba hata afu uombe hela nyingi. Sijui nataka kwenda saluni, kuna kitu nimekiona nataka nikakinunue, nahitaji kiasi fulani.
Hapo mnakuta mna wiki 2 kwenye mahusiano.
Yes.
Kwa hiyo zile zinakuwaga sio pesa za mikakati, ila ni pesa za kumwangalia huyu mwanaume ana uwezo wa kunihudumia.
Mind you, ukianza kuomba ni ina maana ule muda ambao, kwa sababu ndani let's say kama ni wiki 2, si mnatoka toka zile out nini nini tu, mnapiga story, mnaongea, kila mtu anaondoka anaenda kivyake. Ndani ya zile wiki 2 hajakupa hata 100. Let's say kama wote mna magari nini, kuna ile chukua hii hapa ya mafuta au hii hapa ya usafiri, hakupi. Sasa wewe ndo unaanza kutengeneza mazingira, unaomba hela.
Kuna mwingine lakini pia ni mzuri, anaweza ukaomba na akakupa. Unaomba na anakupa. Wewe sasa anapokupa na wewe unapandisha dau.
Kumpima zaidi.
Ah, ehe. Kumbe hii hapa anaweza. Nilikuwa na shida na kiasi fulani, mama ana matatizo nyumbani.
Kumbe hapo mama mzima.
Mama mzima, hata mama hata ana issue. Nilikuwa na matatizo. Akishatoa ile na kabiashara kangu, nilikuwa nahitaji kuongeza nani mzigo. Au kuna sehemu nimeipata ya biashara, yani hapo na mikakati tayari ushaiweka.
Linakuwa ni dau la juu zaidi ya lile uliloomba mwanzo.
Yes. Kwa hiyo pale sasa ndo unajua niko sehemu. Kuna mwingine anaweza akakuuliza, hao pia wanakuwaga ni wazuri. Kuna mwingine anaweza akakuuliza plani yako ya kipato kingine extra ambacho yeye anaweza akaeka mkono kukusaidia.
Mwanamke.
Ehe, sasa mwanamke ndo anaulizwa. Kwa sababu akishaona kuna mwingine akiona unamuomba, mwingine hapendi pia kuombwa hela. Ile mara kwa mara ukumuomba hela. Kwa hiyo mwingine anakujaga tu na target hiyo. Kwamba wewe unahisi nikikupa kiasi gani yani kinaweza kukusaidia wewe ukafanya shughuli ambayo itakusaidia hizi hela ndogo ndogo. Au unajua pale tayari hapa dodo.
Dodo limedondoka kwenye nini?
Aha.
Kwenye mpera au mchungwa.
Aha. And then kama unataka kuachana na mtu, hizi pia wanatumia sana.
Kwa kama unataka kuachana na mtu muombe hela.
Unaomba hela, tena uombi hela ndogo, unaomba hela nyingi.
Kama kiasi gani? Wewe sasa ndo unataka umbwage mtu.
Inategemea, si unamwangalia mtu na ana value yake.
Ana value yake.
Unamwambia kabisa mimi na biashara yangu, labda na mzigo wangu kama mimi hivi sasa hivi na mzigo wangu uko bandarini.
Tuseme kuna
Kwa hiyo mimi nitaanza kuomba hela ya kuukomboa mzigo wangu, nahitaji kiasi kadhaa, nimekwama, kuna hela nilikuwa naitarajia au mkopo sijaupata.
Lakini haimaanishi wewe haushindwi kupambania ule mzigo ukatoka. Ila unamuingiza tu mwanaume kwenye shida zako ili akishindwa kuzitatua shida aondoke.
Ehe. Akileta tu excuse pale. Kuna mwingine anaondokaga, anaondoka tu mwenyewe, yani unaanza kuona anaanza kujichomoa chomoa kwenye vitu kama hivyo. Alafu kuna mwingine anachomoa afu anakaa pending kidogo, anakuwa kama anataka kurudi hivi, unajua kabisa hapa hamna kitu. Kwa hiyo nawe pale pale unanyanyuka naye.
Kwa unataka kuniambia thamani ya mwanaume inapimwa kwa mfuko wake.
Lazima awe na pesa. Mimi nikwambie ukweli, wakati naanza XO nilikuwaga nasema hapana, upendo ni upendo tu. Lakini muda unavyozidi kwenda, upendo lazima uambatane na chochote kitu. Tutakaa tunafanyaje huko ndani? Tutakula nini? Tutajiendeshaje? Ina maana hata biashara tutashindwa kufanya. Yani lazima kuna vitu, kuna viji expenses. Wewe umenikuta na I look good, I look fine. Najiwekezea hela. Ukija wewe, mimi na wewe hata tukipendana lazima wewe uendelee kuninyeshelea.
Sasa unakuta
Lazima uendelee kunifanya niendelee kunawiri. Ndio maana huwa tunasema pia kwa mwanaume, ukitaka, kuna wale wanaume ambao wako kwenye mahusiano yao. Ukimwona tu hivi mwanaume unajua huyu mke wake
good.
yuko vizuri. Yaani ukimwangalia na appearance na alivyo msafi na nini.
Perfect appearance.
Ndio maana tunawaambiaga wanawake, mumeo akiwa anatoka hakikisha yuko smart. Mumeo asije akaenda kwa sababu wewe, mimi nikiwa huku nyuma, nikimwacha mke wangu nyumbani, mimi nimetoka, lazima nikiwa smart ni mke wangu kaniandaa.
Sasa
Au mpenzi wangu kaniandaa. Ukija huko huko kiajabu ajabu, jamani unaye kamwachaje mtu wake katoka hivi?
hiyo ni kweli. Sasa unakuta mahusiano mengi ambayo vijana wanayo sasa hivi ni kwamba mwanaume wakati anapambana kujiwekeza mwenyewe ili aendelee, kijana Gen Z, hapo hapo anatokea binti mzuri mrembo.
Yeah.
Kupenda sio shida na kutamani sio shida, kwa sababu ni sifa ya mwanaume, si ndio?
Yes.
Tunakubaliana. Lakini hapo hapo anatokea binti anaingia kwenye maisha ya yule kijana, alafu anataka kile kile alichokuwa anakipata yule kijana. Kama alikuwa anapata 100,000, anawekeza yote kwenye maisha yake. Ile 100,000, 50,000 iende kwa binti na 50,000 ibaki kwa kijana.
Sikiza ndugu yangu, tafuta kiwango chako, tafuta mpenzi wa kiwango chako, utasurvive vizuri sana.
Ukiwa una maana gani?
Kama wewe unacho cha kwako, umeenda kumpata msichana ambaye anataka wewe ndio utoe tena hela yako umpe yeye, ina maana wewe umeenda kwenye msichana ambaye anataka vitu vya juu sana. Na kizuri lazima ujue kukigharamia, narudi pale pale, kizuri kinahitaji gharama pia. Atavaa vizuri. Tena hivi vitoto vinapenda, lazima viwe vizuri, vitafute sehemu nzuri ya kwenda kujisnap, lazima awe na simu nzuri ya kujisnap.
Sijui awe na kikabati kizuri ndani, akirekodi TikTok zake anaonekana vizuri. My friend, utasafa.
Sasa licha ya kusafa, unaweza ukafanya uwekezaji ukijua kwamba mbuzi ni wa kwako, kumbe mbuzi ni wa shirika.
Kwani wewe hujui? Yaani wewe unakaa na mtoto mzuri bado tu hujajitambua, hujatambua kwamba huyu ni wa shirika.
Ah, sasa kwa nini anataka hela zangu? Yaani kwa nini anataka mimi nimwekee pesa?
Basi kula benchi kama ushajua ni ya shirika, kula benchi. Kula benchi.
Shida wengi hawawezi yaani shida ni kwamba na
The Page. Information is life.